Nakupenda sana kipenzi, lakini natamani niwepo kama vijana wengine, nimiliki pesa, niweze kumsaidia mama yangu mdogo baada ya kumkosa mama yangu, na pia niweze kumsaidia hata babu yangu. Sio kwamba nimemaanisha sikupendi baada ya kukwambia siwezi kukuoa kwa sasa hivi. Nakupenda sana, ila kwa sasa hivi hacha nifikirie kuhusu pesa, na kisha nikishazipata nitakufikiria kuhusu wewe. Siwezi kuiacha familia yangu ikiwa inateseka, siwezi kujiacha mimi mwenyewe nikiwa nateseka, bali nisamehe na upendo wangu bado upo kwako. Hata nikipata nitakuja kwa ajili yako.
Baba, mimi natoka baadaye.
Ah, kabla hujatoka mwanangu, kaa kwanza tuzungumze lile nililokuambia jana.
Sawa, maana nilikuwa na haraka kidogo ila sijui nije.
Mwanangu, mimi mavazi haya unayoyavaa sijapendezwa nayo na siyapendi. Kwa sasa mimi ninaheshimika hapa kijijini, kwa hiyo na wewe nataka uheshimike kwa hapo baadaye. Naomba ubadilike haya mavazi mwanangu. Kingine nilichokuitia hapa kuhusu mwanao. Mwanao kwa sasa ni mkubwa, anahitajika aoe, na mimi nataka yeye aoe, na wewe pia mwanangu uolewe. Ndipo nitakapopata heshima mimi na nyinyi pia mtaheshimika. Umenielewa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Kuhusu mavazi nitabadilika, na kuhusu huyo mwanangu nitakaa naye chini, nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa. Kuwa na amani baba yangu. Sawa baba, mimi naondoka basi, baadaye.
Haya mwanangu.
Aya. Aya.
Wewe umekuja nyumbani kwangu bila taarifa. Naongea na wewe.
Kwa hiyo hapa nyumbani kwako mimi nina mipaka, na kama nina mipaka basi niwekee tangazo hapo nje. Nikifika niwe ninasoma tangazo kwamba humu ndani usiingie mpaka uruhusiwe na mwenye nyumba. Hata kama una pesa, una magari, sijui una nini, una kila kitu, lakini usipende kuwanyanyasa watu wasiyekuwa nacho. Mwanangu, mwanangu, unajua maisha sasa hivi haya maisha yamebadilika sana. Kwa umri wako uliokuwa nao wewe, inabidi umtafute mwenzio wa kuishi naye hapa nyumbani. At least pengine hata mawazo uliyokuwa nayo yatapungua. Yaani naona kama hauko sawa. Kwanza ukiwa na mke, hata mimi nitakujisikia amani mama yako. Ipo siku nitakuwa na wajukuu hapa nyumbani, nitacheza nao, nitawatuma.
Mama, Mimi najua unanipenda sana na hata babu yangu ananipenda sana na wala hamtaki kuniwazia mabaya, na kazi katika babu yangu ananijali, ananipenda, lakini mama yangu mimi nilikuwa nakusikiliza, japokuwa kuna wakati tu kuna vingine sijavielewa kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa sasa hivi. Unajua mama yangu, napitia wakati mgumu sana nikifikiria maisha yangu ya sasa hivi na pia hata maisha yangu ya baadaye. Kwa hiyo mama, jibu langu mimi niseme kwamba niingie kwenye ndoa itakuwa ni mtihani sana, kwa sababu mabinti wa sasa hivi waliojaa wana uwezo wakati huu wakawa na moyo wa upendo kwa kupenda, lakini wakati unaofuata wakiwaona wale wanayevaa vizuri, mama yangu na mimi nguo zangu ndo zile zile, wala sija kubadilisha nguo mpya, sija kuvaa nguo za dukani, na mwisho wa siku wakawaona wanaume ambao wanavaa nguo za dukani na wanabadilisha na wananukia mapafyumu, mimi sidhani kama anaweza kanipenda mwanamke yoyote yule. Sasa kwangu mimi nilichokifikiria ni sasa hivi mimi nitafute pesa na sio kutafuta mapenzi, kwa sababu mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatesa. Tena usipokuwa na pesa ndo haswa yanaweza yakakuswaga. Hivyo mama, babu aliniambia hilo jambo, lakini mimi kwa upande wangu kwa sasa hivi siwezi kuyaingilia mapenzi. Subiri mama nijipate kwanza, alafu kisha ndo nitaingia kwenye mapenzi na kisha nitakuletea wajukuu wengi sana, kwa sababu mama yangu nakupenda mno.
Ehe, mbona unageuka geuka nyuma?
Umenishtua babu, kwa sababu ulivyosema ehe, mimi najiuliza ehe nini?
Mbona wewe umekuwa mtu wa kujishtukia shtukia sana sasa hivi? Huko nako kwenda unaenda kudidimia. Ungelisikiliza wazo langu ukawa na mke, yule mke angekuwa na kuliwaza mawazo hayo usingekuwa nayo. Na kwa sababu hutaki kuoa, urafiki mimi na wewe utakwenda kuvunjika sasa hivi.
Babu, sikiza nikwambie. Hivi kwa nini mnataka mchukue roho yangu eh? Unajua sasa hivi ndo napata picha. Sasa hivi ndo napata picha. Hata mama alivyokuja pale akaniambia, mwanangu, nataka uoe, nataka ufanye hivi. Kumbe nahisi wewe ndio umemwagiza. Kwa sababu gani? Mimi mama yangu nikiwa nakaa naye au tumekaa tumetulia tunapiga stori, hakuwahi kuzungumza swala la mimi kuoa hata siku moja. Lakini wewe umezungumza siku ile mimi swala la kuoa, na leo mama yangu amezungumza. Babu, sitaki mchukue roho yangu kwa kung'ang'aniza vitu ambavyo sivitaki. Mimi nikwambia natafuta pesa kwanza. Sasa tuvunje undugu kwa sababu ya kutaka mimi kuoa? Hapana babu yangu, nakupenda sana, nakupenda. Hata kama malaika wa mbinguni washuke waniambie nikumalize wewe ndo nipate pesa na gaili, navyokupenda mimi. Sio hivyo babu.
Si unasema unanipenda? Oa. Kama uowi utajua mwenyewe.
Kijana, ni kweli umefika siku maalum na siku ambayo tuliipangia, lakini hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu leo ni Jumatano na Jumatano katika namba zetu za bahati ni siku witili, kwa haitakiwi. Inahitajika uje kesho Alhamisi, ni namba shufwa. Nadhani umenielewa hivyo.
Bosi,
Naam.
sasa kila siku tutakuwa tu mambo ya kuahirisha, mara kesho, mara kesho kutwa. Haya, na leo unasema kwamba leo siku sio siku mzuri, tufanye kesho. Hujui kwamba tutakuwa tu tunafanya mizunguko mizunguko na mizunguko na kutokufanikiwa. Mi naona kama tukipanga basi tu tumepanga, na kama leo ikishindikana, basi hiyo kesho unayoisema isiwe ya kugairisha tena, kwa sababu hapo nilipokuwepo nachanganyikiwa, sijui challenge yenyewe ni challenge aina gani. Ni heri hata ningekuwa naijua, ila kama sijui inanichanganya.